Lakini kuna naishukuru sana, naipongeza serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na Mheshimiwa Kasinge. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba, na katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa Watanzania wote, haki ya kushiriki siasa kwa maana ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini vile vile imetoa haki ya kufanya kazi, lakini vile vile imetoa haki ya kuajiriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2020 tulikuwa na uchaguzi mkuu katika nchi yetu, lakini kuna watumishi ambao walienda kushiriki kwenye uchaguzi ule. Baadhi ya watumishi hawa walikuwa wateule wa rais. Kulikuwa na wakuu wa mikoa, kulikuwa na wakuu wa wilaya, lakini kulikuwa na watumishi wasiokuwa wanasiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa katiba hii hakuna raia wa Tanzania aliyezuiwa kushiriki siasa. Hakuna. Wananchi wote wameruhusiwa kwa mujibu wa katiba hii kushiriki siasa. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka ule wako wananchi raia wa nchi hii baada ya kuingia kwenye siasa walisitishwa haki yao ya kufanya kazi. Utaratibu ule haukubaliki kabisa kwa mujibu wa katiba hii. Lakini naishukuru sana sana serikali hii ya awamu ya sita ilichukua hatua baada ya kusikia kilio cha wabunge wa bunge hili kwamba utaratibu ule ulikuwa sio sahihi. Watumishi wale wengi kama sio wote wamerejeshwa kwenye nafasi na sasa wanaendelea na kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, uko waraka wa kwenye utumishi atakapoteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba yeye ni nani sasa anashiriki uteuzi au uchaguzi katika maeneo yake ya siasa. Uko ule waraka umeeleza vizuri sana, lakini lililofanyika mwaka ule limeenda tofauti sana na waraka ule. Mtu kuchukua fomu tu alisitishiwa ajira, alisitishiwa kufanya kazi. Tulikiuka sana katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wale wamerudi. Walirudi baada ya kukaa nje ya kazi kwa zaidi ya miezi, wengine 7, wengine 6, wengine 8. Mwenzangu amehoji hapa, wale watumishi walikuwa likizo ipi? Bado wana haki zao. Kushiriki siasa hakumuondolei mtu haki ya kufanya kazi. Kwa hiyo na mimi naungana na mwenzangu, serikali kwa vile tayari tumewarudisha wale watumishi kazini, tunafahamu miezi kadhaa walikuwa hatuelewi kama walikuwa likizo au ilikuwa ni kitu gani, lakini miezi kadhaa wana madai yao. Kwa hiyo ningeomba maelezo yatolewe hapa na serikali ya ile ule muda ulikuwa ni kitu gani. Lakini nadhani kwa sababu serikali hii sikivu na dada yangu Jenista wewe ni msikivu, utakuwa na majibu mazuri yanayoenda kuwatia moyo wale watumishi. Hoja nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala ya hii recategorization. Recategorization ni kitu kizuri sana, kina manufaa pande zote. Kina manufaa kwa mtumishi, lakini kina manufaa pia kwa upande wa serikali, na imekuwa hivyo vizuri inafanyika. Lakini kwa bahati mbaya sana sana sana, kuna baadhi ya taasisi inapofanyika hii recategorization inawanyanyasa au inawaonea watumishi. Mtumishi ameenda kusoma, mtumishi yuko kwenye nafasi fulani mahala fulani, taasisi inaona upungufu wa idara fulani, inamtoa mtumishi kutoka idara aliyokuwa anafanyia kazi, Anarudi kufanya kazi hapa kuimarisha ile idara, lakini siku inakuja mwisho wa siku anapunguzwa mshahara, anakuja kuanza azifu, anaanza leo ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili si sahihi. Jambo hili si sahihi. Sijui, lakini ikibidi kama kweli mtumishi yule ameomba mwenyewe sawa, lakini sasa idara au taasisi inamhamisha kutoka idara fulani inamrudisha hapa ili aendane na muundo, wanamuondolea mshahara aanze tena upya. Mimi ningependa serikali itoe tamko hapa, watumishi ambao idara au taasisi ndio iliyohitaji abadilishwe mfumo, basi wale wasianze upya, wasianze katika level ile ya kwamba anaanza ajira, wahame na mishahara yao. Kwa hiyo niombe waziri atakapokuja kusema hapa, na mimi nitashika shilingi kama hiyo kauli sitaisikia. Kuna orodha ya watumishi wako hapa, wameondoka kwenye idara fulani, wamepeleka kwenye idara fulani, wakaenda wakawashushia mishahara yao. Leo hii yule mtumishi alikuwa na mkopo, ana mkopo wa loan board, anaenda kufanya kazi, anarudi hana kitu kabisa, hana kitu kabisa. Si ndio tunafundisha watu kuiba hapa, tunafundisha watu ufisadi, si ndio? Kwa hiyo naomba sana serikali tuliangalie hili swala hili la categorization ni nzuri mno likifanyika na mtu akahama na kamshahara kake, hivi nani anaumia? Hakuna kitu cha kuumia hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, niliona niliseme na ninasema kwa uchungu sana kwa sababu lina maumivu mno. Sehemu nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ile ya uhakiki wa wale watumishi darasa la saba. Na hii naomba niliseme kwa upole. Ninatambua tuliwaondoa baadhi ya watumishi kwenye ajira, lakini ukienda kuwasikiliza baadhi ya watumishi hao, sababu inaonekana kwamba walifoji vyeti. Baadhi ya watumishi hao ni walinzi. Anakuambia kabisa, mimi sikuwahi saini hicho kitu. Hicho kitu mimi nimekikuta tu kwenye faili yangu, mimi sihusiki. Nina orodha ya watumishi 12 wana malalamiko hayo kwamba wao kama wao, na ukiangalia zile documents zao unaona kabisa miandiko iko tofauti. Sasa ni nani alibadilisha taarifa zile? Ningeomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa, na kwa sababu rais wetu anasimamia haki na mara kadhaa amesema yeye mpenda haki, ningeomba sana sana kwa unyenyekevu mkubwa tufanye uhakiki wa watumishi hawa. Ikithibitika sio basi warejeshwe kazini. Yapo malalamiko ya wazi kabisa. Nakushukuru sana Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.